Yaani ninavyokuambia mke wangu, ile gari nikiifikisha hapa mtaani kila mmoja ataitamani. Ngoja. Joshua. Ndo niko njiani, tuko na wife tunakuja hapo kuicheki hiyo gari. Ah, mimi nimekwambia bajeti yangu milioni 20. Sitaki izidi hapo. Lakini injini si nzima, iko fresh kinanda. Mwaka wa mbele. Basi mimi naongeza moja inakuwa milioni 21. Alafu na wewe nitakupa 500,000 kama kishika uchumba fulani hivi ukanywe maji. Ah, basi haina noma mwanangu. Haya poa. Nikitoka hapo naenda kuipimp. Haya poa. Twende wife. Nini tena?
Nisipokuelekeza nitakuwa nakubomoa. Na lengo langu mimi la leo ni kukuelewesha tu. Kumbuka wewe ni mwajiriwa mume wangu na tunaishi kwenye nyumba ya kupanga. Hiyo milioni 20 ambayo unataka kwenda kununulia gari, unaona ukafungua biashara yako mwenyewe, ukafanya kazi huku na huku, nikakuongezea kipato na ukajenga nyumba yako. Kumbuka gari unalotaka kwenda kulinunua ni kama unaongeza mke wa pili. Gari linahitaji samani, gari linahitaji kutengenezwa, gari linahitaji kila kitu kama unavyonihudumia mimi, na lenyewe itahitajika ulihudumie. Mume wangu, fikiri kabla hujafanya maamuzi. Fikiria uendako kuliko utokako.
Joshua. Tafuteni mteja tumumuzie mwingine. Hilo gari mimi sinunui tena, nishaiisha hiyo biashara. Twende mke wangu.